Mungu anakufunulia ama Mungu anafunua kitu ambacho kiko mbele yako ama kitu kilichofanyika nyuma. Tuko pamoja? Wakati mwingine kuna vitu vilifanywa kwenye maisha yetu ama kwenye madhabahu ama kwenye nyumba zetu ama kwenye miji yetu, na ikawa inawapiga inawatesa, lakini kwa sababu umeokoka, Mungu unapomlilia Mungu na kumuuliza Mungu ni kitu gani kinachotupiga kinachotutesa, Mungu ana njia ya kukufunulia kupitia ndoto. Na ndoto ni jambo la kiroho. Na ninapoongea jambo la kiroho, nataka utambue kitu kimoja. Mara nyingi tunapoongea kuhusu kitu ni cha kiroho, sisi tunafikiria tu ni kiroho tu ya mambo ya Mungu, lakini kiroho ni kitu chochote ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia mtu ameenda kwenye ulimwengu wa giza kukufanyia pengine uchawi ama nini, hivyo ameingia, anatuma lile kombora lije likuathiri kwenye ulimwengu wa kiroho. Na sasa baada ya lile kombora alilolirusha linadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingine kama mtoto wa Mungu, kwenye maisha yako kuna ndoto ambazo najua baada ya kufundishwa hata unaweza kukumbuka kuna ndoto zingine ambazo umekuwa ukiziota na ukazipuuzia na ukafikiria umemalizana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue mbinu ya kumaliza kile kitu. Kama kwa mfano, kuna madhabahu ilifanywa kwenu miaka hiyo ya zamani, hata pengine ulikuwa hujazaliwa, lakini Mungu akakufunulia wewe katika ndoto. Anapokufunulia katika ndoto, lazima uwe sharp kiroho ya kujua Mungu amenifunulia hili jambo, anataka nilishughulikie. Maana Mungu anapokufunulia kitu anataka ushughulike. Haleluya! Usipochukua hatua, Bwana Yesu asifiwe, kile kitu kitaendelea kufanya kazi ambapo Mungu alikufunulia, lakini pengine haukuwa na ule ufahamu mpana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu huzungumza nasi katika njia mbalimbali, lakini inategemea kiwango chako cha kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mimi nafurahishwa sana na kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 3. Ile ndicho kipimo cha kila Mkristo kwenye maisha yake. Kimlango ule unasema, naye mtoto Samueli akamtumikia Bwana. Lakini Biblia inasema naye akawa hamjui Bwana, kwa maana neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa ndani yake. Tuko pamoja?
Amen.
Uko kwako dada Yesu. Hebu nisome tafadhali.
Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Sikia hapo, neno la Bwana lilikuwa hadimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hivyo kila ninapofundisha ni kuonesha kuna Mungu analifunua neno lake kwako ili upate kumwelewa na upate kujua kupigana vita vya kiroho kwenye maisha yako, kwenye hali unazopitia. Wakati mwingine kwa sababu hatuelewi, unaona kwamba mtu anapoona shida, kuna vitu vitatu lazima uelewe mambo mawili. Nataka niende kwa haraka kidogo. Jambo la kwanza, nataka uelewe mambo mawili. Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa kiroho kile kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza linalofanyika ni hili. Namba moja, kwa watu waliookoka, kwa watu waliookoka wanapoliona jambo mara nyingi wanakimbia kwa watu walio na maono, tunaweza ita manabii. Kwa hiyo watu walio na maono ama nabii.
Lakini kwa watu wa dunia wanapoliona jambo hawalielewi, wanaenda hata wakati mtu wa dunia anapopatwa na jambo, yeye huenda kwa watu ambao wanaitwa waonaji, ambao kuna waonaji aina mbili. Kuna waonaji wale ambao katika ulimwengu wa roho, haleluya. Kuna waonaji ambao wana, Biblia inasema wana pepo za utambuzi ama wana roho za utambuzi. Huyo si Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule mwenye roho ya utambuzi hata ukienda kwake pia anaweza akakwambia mambo, lakini tambua ya kwamba si roho ya Mungu. Kuna roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wakati watu wa dunia wanapopatwa na jambo pengine kwenye maisha yao, utaona kitu wanafanya, wanatafuta waganga, wanatafuta wachawi, wanatafuta nguvu za giza kutatua mashida yao kulingana na miungu wanayoiamini. Lakini sisi wana wa Mungu tunapopatwa na tatizo, sisi tunaingia kwenye magoti ama tunapata nabii mkubwa kwenye maisha yako ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ni nabii wa maisha yako. Sema mimi ni nabii wa maisha yangu.
Mimi ni nabii maisha yangu.
Kwa hivyo neno la Mungu kama liko ndani yako. Sasa angalia, huyu Samueli akamtumikia Mungu, lakini Biblia inasema, sikia tena hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Samueli wa kwanza 3:1, tunaendelea. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuona, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alikuwa na shida ambalo neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya, hebu nisomee 11 tena kwa ajili ya wakati wetu, mstari wa 11.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Hebu soma tena, sorry. Bwana akaja.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema mtumishi wako anasikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho alipata kuongozwa kile anastahili kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo sasa, na hii nilikuwa tunachukua mfano, hivyo hivyo katika maisha yetu lazima tupate kutambua kuna vitu ambavyo lazima tunapoota. Juzi nilifundisha kuhusu nini, vile dada alituambia ya kwamba kesho yako imebebwa katika ndoto ulionayo, na kila ndoto unayoiota huwa mara nyingi inaongea kilicho mbele ama iongee kilichofanyika ambacho wewe hukijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndoto zingine lazima uwe uanze kuna zile ndoto za kurudia rudia, yaani hizo huepuki, kila wakati unakuta zinarudia rudia. Ndoto kama hizo za kurudia rudia ni kuonesha kuna jambo hujalifanya na Mungu anataka ufanye. Kwa hivyo kila wakati unajikuta uko kwenye ndoto kama hiyo ya kurudia rudia. Na ndiposa nimekuja kukuambia kwamba leo nataka ujue siri moja ambayo tutajifundisha kuhusu kuishughulikia ndoto ambayo inakuja juu yako. Tuko pamoja? Okay, nasema sasa, ndoto ni njia moja anaweza kuitumia kulifunua jambo lililo mbele yako ama lililofanyika. Ukiota ndoto na Bwana Yesu asifiwe, na ikunyime amani, usigusie, lishughulikie hilo jambo kiroho.
Amen.
Ukiota ndoto na unasikia imekunyima amani, unasikia hata umeamka mchana unasikia hauna amani. Hata wakati mwingine unaweza yota ndoto na ikawa ile ndoto uliota imeondoka.
Lakini ndani bado unasikia hauna amani. Maana ziko ndoto unaweza ota ukapata amani sana, na hata ukaamka na furaha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati mwingine mtu akakuamsha ukiwa kwenye ndoto hiyo, unamwambia wewe umeniharibia bwana, nilikuwa na ndoto nzuri, kwa nini umeniamsha bwana? Haleluya. Lakini ziko ndoto hata ukiamsha utashukuru, nilikuwa naingia kwa shimo baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu anza kuelewa hizo ndoto. Aha, chukua hatua ya kuishughulikia ndoto ambayo unasikia imekunyima amani. Tuko pamoja? Nimekuambia utachukua hatua gani? Kwa sababu ndoto ni jambo la kiroho. Huwa tayari Mungu anapokufunulia jambo kupitia ndoto, ana sababu kwa nini amelileta. Wakati mwingine unaweza pitia maisha magumu, lakini Mungu akakuletea ndoto, kesho yako ni nzuri. Anakuambia usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata leo kama mapito yako yanaonekana yamechongamana, mbele kuna kitu kizuri. Na kuna wakati Mungu analeta vitu vilivyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uishughulikie ndoto, kama ndoto unasikia yaani uliota na ama umeielewa ama hujaelewa, lakini imekunyima amani na unasikia hiyo ndoto inakunyima amani, shughulikie hilo jambo kiroho. Usipolishughulikia kiroho litaleta madhara, na siku moja utasema mimi niliwahi kufunuliwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Linashughulikiwaje kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ili uiharibu na uikoseshe nguvu, si kwa kuomba tu na kuipinga. Haleluya. Na mimi shetani nimekataa, nimeshika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuhani. Kuhani ni mchungaji wako, askofu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na usiende kwake mikono mitupu, beba sadaka ya kumwambia kuna ndoto niliota na imeninyima amani, nataka uifanye nini? Uiharibu ile ndoto. Ukitoa sadaka, sadaka ni jambo la kiroho, si sadaka tumletee mchungaji haya. Ile sadaka unaitoa uwe inakusimamia na inakumbusha Mungu ili jambo huyu amelipinga na amelipangia sadaka. Kwa hivyo sadaka yako inaongea kwenye ulimwengu wa roho kukutetea juu ya kile kitu kisipatikane. Tuko pamoja?
Amen.
Chukua sadaka yako, nenda kwa kuhani. Haleluya. Aitangue hilo jambo. Haleluya. Kabla hajaleta madhara. Chukua sadaka yako, nenda nayo kwa kuhani, aitangue. Umewahi kusikia kuna watu, kuna wakati mmoja sijui ni nchi gani, nafikiri Russia, wakatengeza nyuklia, wakawa nasema mkitukasirisha tukiachilia nyuklia tutaimaliza dunia nzima. Kila mtu atakuwa ukivuta hewa watu wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ikasumbua sana watu wakati huo. Lakini kuna watu wengine ambao ni wa upande hizo za Israeli wakatengeneza kitu ambacho kitaenda kuitengua, yani kuiharibu isitekeleze hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua kwamba vile unavyoweza kuona kuna manyuklia ama mabomu ama vitu ambavyo vinaweza karibu, na kuna kitu ambacho kinatengenezwa kwa kutengua. Hivyo hivyo hata kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinatenguliwa. Haleluya. Ndoto inaweza kufanya kile kizuri. Haleluya. Ndoto inaweza ikafunua kile kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuja. Pia inaweza ikafunua kile kinachowatesa kama jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto inaweza ikafunua kile kitu kizuri ambacho kinakuja, lakini pia inaweza ikafunua mateso ya jamii. Inaweza ikafunua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto mara nyingi zikifunua, ndiposa zinahitaji pia nini? Ufunuo. Zinahitaji ufasiri wake.
Lakini ukiwa mtu ambaye wewe ni mtu wa maombi, utaanza kupokea mafunuo kwa haraka sana. Na shida moja ambayo imefanya watu wengi ndoto hazitoi matokeo, watu wanaziona wanazidharau, na maana jambo la kwanza hawaombi, pili hawajui madhara ya hilo jambo, wao wanafikiri tu vitu rahisi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja mama mmoja aliota ndoto anavuka daraja na alikuwa na kikapu kimebeba matunda ya kila aina, machungwa, pears, avocado, ndizi, Bwana Yesu asifiwe, mananasi, matunda. Na alipokuwa anavuka ile bridge, ghafla alipungua kile kikapu kikaanguka kwa mto na akakiona kikienda. Alipokiona kikienda, akaamka asubuhi akasema, "Wa! Hey, basi." Lakini wakati alipogonga, alipoamka hata kama kimeenda, akienda alienda kichechemea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto kama hizo nimesema watu wengi wanaweza ziota na wakazidharau, kama yeye pia alikuwa mmoja wa kuidharau. Lakini ndoto kama hiyo ukiwa na ufunuo, chukua sadaka, nenda itenguliwe. Hata kama hiyo shida itakuja tokea, haitakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama alikuwa ni mama mwenye nafasi nzuri sana na uwezo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kule Nairobi, kule Gikomba, alikuwa ameweka biashara yake ya kununua ile marobota. Yanaitwa nini jamani? Zile mtumba zile, hizo hizo zile mitumba zenye zile na yale marobota yake na magunia yake. Unaelewa? Bwana, unaelewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Gasi ililipuka huko ikaja, na ile gasi ilikuja kwa hiyo duka hii, sijui ni duka magala yake, na ni gala ilikuwa kubwa kama hii kabisa, ikachoma kila kitu. Mama alipopata habari kufika pale, alibebwa kubebwa, kapelekwa, kawekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kaongezwa maji mengi sana na kupewa mashine za kumsaidia. Baada ya siku moja ndio sasa ameamka, akasema, watumishi wa Mungu, Mungu alinionyesha jambo, ndio anasimulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anaambiwa kama ingewahi kweli ingekuwa madhara, lakini Mungu ange, maana kitu shaki, kuna sadaka ya kutetea. Haleluya! Hata kama itakuja haita affect vile ina affect, maana ilileta madhara na akapoteza kila kitu na hakuweza kulipwa mpaka leo, na maisha yake ilirudia hapo chini, maana kikapu kilenda na nini? Na maji. Yesu asifiwe. Ni jambo Bwana alikuwa anamuonyesha ya kwamba jiani, sisi watu ambao tumeokoka, mara nyingi Mungu hutuonyesha kupitia maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Ukiota ndoto na Bwana Yesu asifiwe, na ikunyime amani, usipuzie, hata kama umeisahau, lakini umesikia moyo wako umekosa amani, usipuzie. Nenda kwa kuhani na sadaka. Tuko pamoja? Nenda kwa kuhani. Mimi nakwambia watu wakisikiaga sadaka basi, lakini sadaka ndio inaweza kukuokoa. Tusome kitabu cha Danieli, tujifundishe na mfalme mmoja. Angalia, huyu mfalme ni mtu hajaokoka, lakini alipoota ndoto hakuichukua kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoota ndoto angeipuzilia, lakini huyu jamaa hakuipuzilia. Huyu jamaa kama kuna kitu ilimsumbua ni ndoto, na nataka tuanze kuelewa vitu katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati unaweza kuona jambo kwenye biashara, kwenye kazi yako, Mungu anakuonesha, lakini kwa sababu hujui unapuuzia. Kuna watu wanakuwa na njama ya kufanya, wanaona wivu juu yako. Lazima ujue Mungu anaweza kukufunulia Niweze kudili na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo kama hilo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome kitabu kile cha Danieli. Nataka tusome Danieli mlango wa pili.
Amen.
Twende Danieli mlango wa pili, nataka utuanzie 1 2 mpaka 3.
Amen. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Huyu ni mtu ambaye ana umakini katika mambo ya roho. Haleluya. Kama kuna kitu kilimsumbua ni hiyo ndoto aliota. Maandiko anasema akaota ndoto ikamnyima amani. Kwa sababu alikuwa hajaokoka, ni mtu wa dunia, yeye anajua anawakimbilia waganga na wachawi, wasiri na Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia jamani, nimeota ndoto na hii ndoto imeninyima amani. Hii ndoto lazima ilikuwa kuna kitu inaongea. Wakaldayo, waganga na watu wakamwambia, Bwana tuelezee. Hata kuieleza siwezi, maana ni kama imetoka, lakini bado nasikia ndani yangu sina amani. Haleluya. Sasa hata wachawi wakashindwa, sasa hii tutaitafsiri ndoto ambayo Bwana Yesu asifiwe hujatusimulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mfalme ukimwangalia Nebukadneza hakuwa rahisi kuliachilia hilo jambo. Hata kama amewaita hawa watu, Bwana Yesu asifiwe. Wasiri ni wa Bwana Yesu asifiwe. Wachawi, waganga na wasiri. Na watu gani? Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Roho yangu imefadhaika nijue tafsiri yake. Nijue ile ndoto ilikuwa inamaanisha nini. Haleluya. Walikuwa wanataka kujua hii ndoto inamaanisha nini. Huyu ni mtu ambaye alikuwa makini. Huyu ni mtu alikuwa anajua sana vita vya kiroho. Unajua tumeokoka lakini tumesahau kujua vita vya kiroho na kujua signs za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameokoka mara nyingi astahili tu kupatwa na mambo ghafla. Mungu anasema sitafanya jambo lolote mpaka niwafunulie. Haleluya. Mungu anasema sitafanya jambo lolote mpaka nimfunue. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya vitu vikaja ghafla. Haleluya. Lazima analeta ufunuo na ufunuo utakusaidia kuomba na kujiandaa. Endelea 4 5 6. Endelea.
Amen. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia,
Mfalme akajibu akawaambia,
Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka,
neno lenyewe limeniondoka,
msiponijulisha ile ndoto
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitakuwa jaa.
na tafsiri yake, mtakatwa vipande na nyumba zenu Amen.
Nasikia mfalme anatoa amri kali, hata kama nimesahau, mimi ni manabii, lazima mniambie unabii wenu. Haleluya.
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Unaona? Mfalme anasema lakini nawaangalia nyinyi kama mmepatana kunidanganya, na hiyo ndoto hamtanidanganya. Nataka muitafsiri, nataka nijue tena. Wakaldayo
Kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga.
Mpaka waganga wanasema hii hatujawahi pata huduma kama hii hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linakuonyesha nini? Hili linakuonyesha waganga wana sehemu zao na wachawi na wasoma zile nyota, ndio wanaitwa wajiri, wasiri, wasoma nyota. Ndiposa unaenda kule kama ni kwenye miji ya Nairobi ama Mombasa ama miji mikubwa, unakutana na watu wako yako, hata wengine wanakaa kama vipofu, wanakuambia leta mkono wako, anakusomea nyota maisha yako. Hizo ni kipepo, hiyo si Mungu. Na kama ushasomewa nyota, toa sadaka ya kutakaswa hizo nyota, maana hizo za kipepo. Haleluya. Tuelewe vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewaje mambo yako isipokuwa ameambiwa na mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Unakata amepiga kanzu yake na wewe unajipeleka pale na amepiga kanzu. Haleluya. Haleluya. Anakwambia tu wewe nakuona nyota yako wewe, kwenu wewe ni watatu. Ni watatu. Basi kuna mkubwa wako na mdogo kabisa. Wewe uko katikati. Kwisha. Wewe utabeba maono ya miungu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikia, mfalme anasema hawa waganga na wachawi wanashuhudia hakuna mtu anaweza akafunua hili jambo aliye kwenye vikao. Hebu rejelea tena, Wakaldayo tena. Wakaldayo
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme,
Hapana mtu duniani anayeweza kulionyesha hili neno la mfalme,
kwa maana hapana mfalme wala bwana
Hakujawahi kuwa na mfalme wala bwana wala liwali
wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga,
aliyetaka neno kama hili
kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata tangu tuanze huduma yetu ya kichawi na kiganga hatujawahi letewa kitu kama hiki. Wewe ndio wa kwanza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
11 twende, nataka tujifundishe kitu jamani.
Amen.
Neno la Bwana.
Neno la ajabu hili analolitaka mfalme.
Hili ni neno la ajabu.
Neno la ajabu hili analolitaka mfalme,
Ni neno la ajabu analolitaka mfalme. Endelea.
wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Sijui kama kuna kitu unakielewa.
Amen.
Ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Nataka nisisitizie sana. Wenye mwili ni watu gani? Si watu wa mataifa. Ni mtu hata pia aliokoka, lakini anafanyaga maamuzi kimwili. Lazima ni mtu ambaye anachukua muda wake na Mungu ndio anaweza tafsiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ni mtu ambaye, na ndiposa nataka nikwambie, si vizuri kubeba ndoto yako, na kuna watu wengine hata wako hapo. Wewe unampelekea tafsirie ndoto. Mwingine anakwambia hii ndoto imefanana nini? Kama ni mimi nishaielewa ni nini, anaanza kukuweka hofu na mauoga, nyingine anatafsiri visivyo. Na ndoto ikitafsiriwa, yani ikipewa tafsiri sivyo, inatimia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa mwangalifu katika swala la ndoto. Mpelekee kuhani, anajua haya, hajui, utakwambia dada, ili tuombe. Na wengine bwana, hata ukiwaambia tuombe hili jambo, anakazana tu mpaka uniambie, mpaka uniambie kama huyu mganga. Haleluya. Kuna wengine tunatengua bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiona ni ndoto yenye manufaa, unajua ndoto yenye manufaa pia inajieleza. Na useme ati oh, niliota ndoto bomu imelipuka nyumba yetu yote tukakufa nikabaki peke yangu. Hata pia mimi nimekufa lakini mimi ndio naongea. Hiyo achana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka ulikuwa umefika mstari gani?
11 tutasoma.
Soma 12 tukamilishie hapa.
Amen. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri Kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Mfalme akaona hasira, akaghadhabika, akasema watu wote wafanye nini? Wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hekima wote, wenye hekima wote ni wale wasomi wote, wale ambao wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika mstari wa 17 ndio utaona sasa kile kinatendeka. Ndipo Danieli aendelea.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
akawapasha habari kina Hanania
akawapasha habari ya kina Anania na Mishaeli na Azaria na wenzake,
na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni
ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo siri,
kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Bwana Yesu asifiwe. Jamaa Danieli wakasema sisi tuna Mungu afunuaye, twendeni katika chumba cha ndani, kama hili jambo limetoka kwa Bwana, Bwana atalifunua. Wakati mwingine kuna mtu anakuja ananiulizaga, Bishop, mimi nimeota ndoto na kwenda kunieleza. Mimi huwa sipendi kufasiri ndoto ambayo siielewi, na nina sababu zangu. Elewa ndoto ukiifasiri, Bwana Yesu asifiwe, inatimia. Sasa nyingine kuna ndoto unaweza iota nikaisikiza, sielewelewi, imechanganyikana na mazingaumbwe. Cha kufanya wewe, toa sadaka na kumwambia Mungu, hili jambo kama limekusudiwa kufanya mabaya, tunalipinga na tunaliharibu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana ndoto kama hii ilishtua mfalme, ilikuwa ni ndoto ya tofauti. Wajua kuna ndoto kama ile Yusufu alitafsiri. Mfalme alimweleza, nimeota nikaona ng'ombe saba zimekonda, alafu nikaota tena ng'ombe zingine saba zimenona, alafu zile ng'ombe zilizokonda zikakula zile ng'ombe nono. Danieli akamwambia, oh, hii Mungu amekuambia ya kwamba kuna miaka 7 ya njaa, alafu pia kuna miaka 7 ya kushiba. Sasa hii usipopanga mipango, unaona wale ng'ombe waliokonda hao ndio watafika wakati wao, watakula hivi. Kwa hivyo nifanyaje? Tafuta mtu ambaye ana hekima apange mambo ya chakula. Mfalme akasema, sasa nimpate wapi? Si ni wewe ndio ulifunuliwa, si wewe ndio utapanga? Na kweli ukatokezea. Na maandiko yanasema kulikuwa na njaa dunia nzima ila Misri peke yake, na ndugu zake Yusufu akaja kununua chakula na baba yake. Bila alisema nyota na mwezi na ndugu zangu wataninamia, ndivyo ilivyotimia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ikawa imeonyesha, na mtu alikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto ni Yusufu. Kwa hiyo unaona hapa sasa Danieli aliposikia watauawa, Danieli hakuitwa pale kwa kikao. Mfalme aliita waganga na wachawi na wasiri. Hawa kina Danieli hawakuitwa. Lakini jamaa mmoja akaenda akaambiwa na Danieli, mwambie mfalme atupatie muda kabla hajatunyonga. Haleluya. Atupatie muda tuulize Mungu.
Amen.
Na huyu jamaa akaambia okay. Sawa, hebu some 18.
Amen. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo Unasikia?
katika njozi ya usiku.
Pia yeye mwenyewe akafunuliwa na Mungu hiyo siri kwenye ndoto ya usiku.
Amen.
Mungu akamwambia ile ndoto Mungu amekuonesha, mfalme amekuja kuuliza ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko ndoto ambazo kabisa zinaashiria. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nawaambia siku nyingine ndugu Njogola alikuja kwangu na jambo lake, na akawa ametatizika atapata mtu kama huyo wapi? Na hatukuongea ati tutashikana tuombe, yeye alinieleza kwa mzigo na akaondoka. Usiku nilipolala nikaota, nilikuwa na TV yangu ya black and white, nikaota mimi niko kwa TV yangu sasa naangalia TV tu ya kawaida, na nikiangalia sasa nikaona yule mtu yuko pale kama vile wale watu wanasoma taarifa habari. Sasa ndio wanasema sasa yule mtu ni kama tunaongea na yuko kwa TV. Ananiambia niliona Njogola alikuja kwako, alikuwa anataka jambo hili na hili, basi huyu jamaa ndo atamsema. Sasa nikamuuliza kama huyu jamaa kama anaitwa nani?
Nikapewa majina matatu, mtu sijawahi kuona maisha yangu yote. Na nikaamka saa hiyo saa 8 usiku na nikaiandika yale majina matatu, na mimi nikarudi nikalala. Nikapata ndio asubuhi, nikamwambia jana tulipoachana kuna kitu Mungu alinionyesha. Mungu alikuonyesha nini? Pia wajua uniamini mimi kwa kuonyeshwa sana. Alikuwa yani ile mshangao wa furaha sitahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nimeonyeshwa, lakini kuna jamaa nimepewa majina yake. Jamaa anaitwa nani? Nikamtolea majina. Akayasoma, akaniambia huyu jamaa kama huyu ni kama nilimuona zaidi ya 20 years, miaka 20 iliyopita. Nikamwambia sasa sijui, maana mimi sijui, mimi nimeonyeshwa tu kwa maono. Twende tukamtafuta, tukaenda. Yule jamaa alipofungua mlango akamwambia ndiyo huyo, ndiyo huyo, huyo, ndiyo huyo huyo. Na ili ithibitishike ni ukweli, yule jamaa kilichotupeleka ndicho alianza kumsomea. Anamwambia wewe, najua umesumbuka sana na kitu fulani na mimi niko nacho. Mbona wewe hukuja kwangu? Mbona umechelewa? Sasa ungekuwa uko mbali. Haleluya. Sisi tukabaki tunashangaa, na unakumbuka hiyo ni ndoto ambayo sasa hii ndio ile ndoto Danieli ameiota. Maandiko asema usiku katika jozi Mungu akamfunulia ile siri. Haleluya. Akamweleza hiyo story ya mfalme inaenda hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mpige ramli zenu mpaka mnipatie kitendawili kile nimelala nikaota. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kali. Anaambia mfalme, sasa ni ndoto tu, ilipita tu. Unajua kuna vile watu wanataka kumaliza mambo. Hiyo ni ndoto, hata isikusumbue. Unakuta asubuhi umeamka unamwambia mume wangu, mke wangu, hiyo ndoto na pia waliamini, wachana na mambo ya ndoto. Hiyo ndoto, hebu nipike chai ukunywe. Hivyo mshahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi sana ujenge msingi wako kwenye ndoto, maana nao kuna watu wengine wanaotaka every day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haleluya. Ndio na kanisa la watu wanaota ndoto sana wote, na pia itakuwa ni kazi. Kila mtu asubuhi anapiga laini, anakuja na tafsiri yao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliwaambia, si hapa ndio niliwaambia tuko na mtumishi anafunuliwaga hizo ndoto, pelekeni. Hizi si David mpaka leo hakuna hata mmoja. Nimuuliza wangapi wamekuja kuleta ndoto? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndoto pia hazifunuliwi na watu wote. Pia kuwa mwangalifu kwa ajili ya ndoto zako kuzipelekea kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pelekee kuhani, kama hana ufunuo atakwambia tuombe Mungu afunue. Bora ukiona ina mashaka ndoto yako, nimekufundisha, panda, toa sadaka. Ndoto yoyote unaweza itolea sadaka, hata ile nzuri. Sadaka ni kuisimamisha lile neno. Itategemea sadaka ile imetamkiwa nini. Matamko ndio yanakamata sadaka. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kwenda kukufanya uchawi ama kukuroga kama hajatoa sadaka na akatamka hii sadaka naitoa ifanye nini. Kwa hivyo sadaka inafuatilizia kile imeambiwa ifanye. Tuko pamoja? Kama imeambiwa uwa hichi kitu kinakufa. Kama imeambiwa uishe hichi kitu kinauisha. Tuko pamoja? Sasa kama kuna ndoto ambayo si nzuri ambayo imetoka Mungu amekufunulia wewe kwa ajili ya jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonesha Mungu amekupatia ufunuo, uitolee sadaka, uiharibu isitimie, na isipoharibiwa itaendelea kufanya kazi. Haleluya. Haya, wacha tuendelee. Ulikuwa umesoma mstari gani? Wa 4 na 5. Hebu tusome kwanza 4 na 5 alafu tusome 6 na 7. 4 na 5 ndipo
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu.
Yaani walijaribu kuongea kwa lugha yao ili mfalme maneno yake. Unajua kuna wakati mwingine ukiwahubiria watu kwa lugha yao. Haleluya. Kama ni Wakamba wataandika kwa lugha ya Kikamba, ni Wakikuyu wataandika kwa lugha yao, ni Wajaluo, hiyo inaingia Nyaseko. Haleluya. Tuambie Nyasaye, hiyo inaingia vizuri sana. Haleluya. Kuliko vile unaongea. Haleluya. Tuendelee jamani.
E mfalme uishi milele.
E mfalme uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Unaona, tuambie At least angeisema wangeyumbisha yumbisha, lakini mfalme mwenyewe anasema kwa kweli hiyo ndoto imeondoka, lakini ndani imeninyima amani. Mstari gani umesoma?
4.
Soma tano. Nataka tufundishe, tunaenda na hii somo polepole.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
6.
Basi
Mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Nitawapatia zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi
Basi nionyesheni ile ndoto na
na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mpaka mfalme anajaribu kufanya nini? Kuahidi. Yaani kama mtanifunulia ndoto nitawapandisha vyeo nyote. Kama mtanifunulia ndoto nitawatajirisha. Hii ndoto haijakuja bure, kuna kitu inaongea na nataka nijue ni nini ilikuwa inaongea, na mkiniambia basi, lakini msiponiambia vichwa vyenu ni halali yangu. Haleluya.
Amen.
Kumbuka hapo kuna wachawi kama 50, Wasiria 50. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi 50. Hao wote wakikatwa vichwa na nyumba zao zitakuwa majaa. Kwa hivyo mfalme amesema lazima mniambie. Sawa.
Amen. Wakajibu mara ya pili wakasema,
Wakamjibu mfalme wakasema,
Mfalme na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto.
mfalme, tunakusihi tuambie tu hiyo ndoto vile ilivyo. Mfalme anawaambia, ninyi mbona mnielewe? Nimewaambia hilo neno limenipaa, lakini wao sasa tutaitafsiri vipi?
Amen.
Ngoja nikwambie, nisikie. Kwa nini hao waganga na wachawi walishinda? Ile ndoto haikutoka kwa shetani, ilitoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kilicho cha Mungu shetani hawezi kukivumbua. Kulihitajika mtu aliye na roho wa Mungu ndio anaweza kaifasiri ndoto hii. Kuna ndoto ambazo wachawi wanaweza kujifasiri kabisa na ikawa ni sawa, maana inatoka kwao. Lakini kinapotoka katika, unasikia mtu anamwambia huyo mfalme ya kwamba hakuna mtu anaweza kufasiri mtu asiyekuwa na kikao na miungu. Yaani ni kuonyesha mtu aliye mwanadamu wa kawaida hawezi mpaka awe na kikao. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha ya kwamba ndoto imebeba pande mbili, imebeba pande mbele, kama vile tulivyojifundisha sana iliyopita, tukaiona ndoto ya Yusufu, si mnakumbuka? Na tukaona vile Yusufu alipokuja kuwa mfalme kwa sababu ya ndoto, na ndoto zake alikuwa anazisimulia, na tukaona mateso ya Yusufu yalitokana na ndoto. Ile ndoto yake walitaka kuizimisha, si ndio? Walijaribu kuizimisha ndoto ya Yusufu, walijaribu kabisa kuhakikisha kwamba hiyo ndoto, hata wakasema yule bwana ndoto anakuja leo, tumue tuzione ndoto zake ziko wapi. Lakini ndoto ambayo Mungu ameleta, hata kama utafinywa, hata ukionekana umebaki mwembamba, bado Bwana atatimiza ndoto yake kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wana ndoto ambazo wameziona, eh? Hata kwa ndoa yako Mungu anakuonyesha ndoto kabisa. Anakuambia ndio huyu mzee anakuwa hivi, lakini hebu mvumilie, kuna mbele kuna kitu tunatengeneza. Wewe ndio asubuhi unaamua, mimi sikufukuza kwetu hapa kitanda niliambiwa na mamangu bado hakijaondolewa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikosa kuielewa ndoto yako ya kwamba siku moja huyu mzee atakuwa mwinjilisti, huyu mzee siku moja atakuwa, haleluya, atashika nafasi katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto ambazo tunaziona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee mmoja akaambiwa na Mungu, nenda unitumikie, na alikuwa anafanya kazi katika kiwanda kimoja cha kutengeneza biskuti. Akaambia Mungu ya kwamba siwezi acha kazi Niende nifanye kazi yangu. Siku moja akalala. Alipolala akaota ndoto, wameenda kazini, kiwanda chote cha biskuti kimefanya nini? Kimeungua. Wakasema sasa tutakula wapi? Baadaye akaamka akasikia sauti ya Mungu, umeona mimi naweza kukichoma hicho kiwanda na ukose mahali pa kukulia. Bwana Yesu asifiwe. Wiki haikuisha alienda akaresign kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alipo resign kazi, kile kiwanda kiliondolewa Kenya kikapelekwa nchi mbali, na watu wa Kenya wote wakafutwa. Sasa kaja akashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto huwa ziko na maana. Hakuna ndoto ambayo, kuna ndoto, nataka nikwambie, kuna ndoto aina tatu. Kuna ndoto ambazo zina malengo na kuna ndoto zingine katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 inasema ya kwamba ndoto huja kwa kuchoka. Kuna ile unaweza shinda kazini, umekuwa na wateja na ukaenda nyumbani ukilala bado unakuta uko kazini na wateja. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni zile kuchoka. Hiyo sio ndoto waza kuuliza Mungu. Anaweza kuuliza Bwana ina nini? Saa nyingine ndugu, wewe Robert unaota uko shuleni pale ZG na vijana. Tena ukienda ukilala unajikuta uko bado uko shuleni. Hiyo ni ile tu ndoto, yani inakuja kwa kuchoka. Tuko pamoja. Lakini ziko ndoto za kuminisha. Ndio naongea. Lazima uelewe aina ya ndoto. Si kila ndoto tu na leo nimeota tuko shuleni na wenzangu na jana tulikuwa tunacheza boli na leo nimefunga mabao matatu. Ni sawa bana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasielewe katika kitabu cha Mhubiri anasema kuna ndoto zinakuja kwa sababu ya kuchoka. Mtu anapochoka huwa analala kukaa dunia. Sasa vile vitu alikuwa anafanya ndio unaweza kukuta bado unaendelea kufanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, nyingine zinaweza kuwa hizo. Sasa tuendelee tuone kitu hapa. Nataka turuke 9 19. Sikia. Hapo Danieli akamhimidi Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kwa ajili ya hiyo twende haraka sana maana muda wetu unaenda, sitaki kuchukua muda. Twende turuke chini kabisa 27.
Amen.
20.
Danieli akajibu mbele ya mfalme
Soma 27 na 28. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawawezi wakamfunulia mfalme,
wala wachawi wala waganga
wala wachawi wala waganga wala wanajimu,
wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni
lakini yuko Mungu mbinguni anayefunua siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Bwana ni hizi. Sasa akaanza kumwelezea, tuachie hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa 28.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kumweleza ndoto yako na njozi yako uliyoiona ni hizi. Akaanza kufunua mtu ambaye ameomba na Bwana akamfunulia. Wachawi walishindwa na waganga. Mimi naonaga watu wanatoka kanisani wanaenda kwa wachawi na waganga ili wapate msaada ama biashara zao zifanikiwe. Wewe hujajitambua, uko na Mungu mkubwa, anaweza akafanya ukastawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waganga na wachawi walishindwa. Danieli mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta ndio anafunua hiyo siri. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ajili ya wakati wetu, wacha tusome mistari miwili ya kukamilisha. Tusome 45 mpaka 47.
Amen. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjwa vunjwa kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Sikia, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Yaani unaona ndoto inaeleza. Na huyu mfalme, nataka nikwambie, hakuwa mtu wa kawaida, ni mtu ambaye alijua mafunuo, akasema hili jambo lazima lazima lina maana.
Amen.
Tunapokosa mafundisho tunadharau, na kumbe Mungu anakuepusha na vitu vingi kwa mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuonyesha. Wakati mwingine Mungu anaweza kuonyesha hichi kipindi unachopitia kigumu, mwisho wake kinakaribia kukamilika. Unasikia? Ndiposa anamwambia Habakuki, Habakuki, hii ndoto uliyoiona na hii njozi uliyoiona iandike kwa herufi kubwa, anayesoma asome aelewe, maana inafanya haraka kufikia mwisho wake.
Amen.
Inafanya haraka.
Amen.
Lazima itafika. Tena Habakuki anasema hata ijapokawia itatimia.
Amen.
Hata ijapokawia itatimia.
Amen.
Hata ijapokawia itatimia. Usife moyo kwa kile unapitia, hata kama kitachelewa kitatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ndoto yangu itatimia kwa jina la Yesu. Sema ndoto hiyo nzuri itatimia katika jina la Yesu. Na kuanzia leo kila ndoto iliyo mbaya inayonihusu kwa jina la Yesu ikayayuke, ikaishiwe nguvu, isitimize malengo yake katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kila ndoto iko na sababu. Kila ndoto iko na nafasi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie, umesoma ngapi? 45. Hapana, 46 na 47 tumalizie.
Amen.
Ndipo Nebukadneza
Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba.
Endelea.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu
Hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu.
na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri,
Na Bwana wa wafalme, awezaye kufunua siri.
kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema yuko Mungu. Sema yuko Mungu aliye upande wangu, anaweza kufanya mambo ambao wanadamu hawawezi wakafanya, ambao wachawi hawawezi wakafanya, ambao waganga hawawezi wakafanya, ambao nguvu za giza haziwezi zikafanya.
Aliye upande wangu,
Katika jina la Yesu natangaza kwa jina la Yesu, tangaza, tangaza, natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila ndoto nzuri ikatimie juu yangu katika jina la Yesu.
Tangaza
Kila ndoto njema ikatimie juu yangu katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Hey, ongeze Bwana makofi yenye afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ndoto lazima ujue, nimekwambia ndoto ni njia Mungu anaweza kuzungumza, na ziko ndoto wewe uko na uwezo wa kuziharibu, na ziko ndoto uko na uwezo wa kuzipalilia. Chochote Mungu anachokionyesha kwako, ujue ya kwamba amekupatia uwezo juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia uwezo. Haleluya. Kuna ndoto zingine zile za kutoka kwa shetani, zile ambazo hazina. Unajua Mungu anaonyesha ndoto aina mbili. Sikiza. Mungu anaonyesha ndoto aina ngapi? Mbili. Aina ya kwanza, kile ambacho kiko mbele yako kizuri. Aina ya pili, kile kilichofanywa kinaitesa familia, anakujulisha ili ukabiliane nacho. Lakini ziko ndoto zinazotoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Zile za shetani unazijua, zile za kuota na nyoka, za kuota unafukuzwa na mbwa, za kuota unapigana na paka, za kuota unapigana na inzi amekuwa mkubwa kukushinda. Hizo ni za shetani, hata zina zile za kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiziachilia zitaendelea kutesa maisha yako. Kwa hivyo ile cha muhimu, wewe ukiota ndoto kama hizo, jua jinsi ya kuzipinga, na ukiona zinarudia rudia, chukua sadaka. Sawa? Kila siku naona tu ni nyoka na kufukuza. Mama mwingine alikuwa ananiambia, sasa naona ndoto nyoka ananitesa. Siku nyingine nilikula nikaingia ndani ya nyoka nikabakia kichwa. Nikamwambia nyoka, si uniachie tu. Haleluya. Ukiwa kwa hiyo ofisi yangu hiyo utasikia vitu vya ajabu.
Ananiambia sasa, ndipo amka asubuhi, mwili umekufa gasi, hata siwezi beba hata kijiko, hata nikaketi masaa 2 ndio nikaanza kusikia vizuri sasa. Nikaamka nikafagia nyumba yangu, lakini nilifagia ikiwa dhaifu. Naona ile inaonyesha kuna kitu kimepandwa kwenye ulimwengu wa roho juu yako. Sawa, usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota sasa, hizi ndio ndoa hii.